Basi enendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, leo tunaadhimisha sherehe kubwa ya kupaa Bwana wetu Yesu Kristo, na mahubiri yangu yatakuwa katika mwondoko ufuatao. Tutajadili somo la kwanza, tutatafakari pamoja, pia tutatafakari somo la pili na tutamalizia na somo la Injili. Na baada ya hapo nitawaalika kila mmoja wenu aweze kujihoji swali lifuatayo. Je, mimi nina nia ya kwenda mbinguni? Je, mimi nina hamu ya kwenda mbinguni? Maneno yangu, matendo yangu na mfumo mzima wa maisha yangu yananielekeza kwenda mbinguni? Hilo litakuwa ni swali la mwisho, na kila mmoja atajihoji, kila mmoja ataingia kwenye mizani na kuona yeye ameegemea wapi. Anasafiri kwenda mbinguni au anasafiri anakojua yeye mwenyewe? Ukishapata jibu hilo, kama matendo yako, maisha yako yote yanakupeleka mbinguni, umshukuru Mungu kimoyomoyo na uendelee kusimama pale uliposimama. Na kama jibu litakuwa maisha yangu na maneno yangu na matendo yangu hayanipeleki mbinguni, yananipeleka ninakojua mimi mwenyewe, basi ujionee huruma kimoyomoyo, umuombe Mungu radhi kwanza kwa kutokuishi maisha yanayokupeleka mbinguni, na pili kwa kutumia muda wake vibaya kwa kuishi maisha yasiyokupeleka mbinguni. Kumbe utakuwa na makosa mawili, utakuwa na kesi za kujibu mbili. Lakini usipate hofu, Mungu ni huruma, Mungu ni upendo, daima mikono yake iko wazi kutupokea sisi binadamu tulio dhaifu, tulioumbwa kwa sura na mfano wake yeye Mungu wetu. Ndugu zangu, sherehe ya kupaa Bwana wetu Yesu Kristu ni moja ya mafumbo ya Kanisa Katoliki, kwamba Kristo Yesu alipaa kwenda kwa Baba yake mbinguni, na alipaa baada ya siku 40 baada ya kufufuka. Na kwa kweli sherehe hii ya kupaa Bwana wetu Yesu Kristo inafunga ukurasa sasa rasmi wa sherehe ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, yaani Pasaka sasa hivi inaanza kutupungia mkono wa kwaheri. Kipindi cha Pasaka kinapita na Kristo Yesu anapaa baada ya siku 40 fufuka, paa kwenda kwa Baba yake. Kwa nini anapaa kwenda kwa Baba yake? Anapaa kwenda kwa Baba yake kwenda kutoa ripoti ya mradi aliyokabidhiwa na Mungu Baba wa kuja kumkomboa mwanadamu. Ndiyo maana alikuja akazaliwa, ule umwilisho wa Kristo, Krismasi, amezaliwa Mwokozi, akaja akaishi maisha kama yetu, isipokuwa hakuwa na dhambi. Miaka 3 tukaishi naye, akaonja mahangaiko ya mwanadamu katika dunia hii. Siku zilipowadia akateswa, akafa, akafufuka. Na leo tunaadhimisha anapaa kwenda kwa Baba yake, anarudi kule alikotoka. Ndiyo maana maandiko yanasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mwakodoa macho juu? Mlivyomuona akienda zake mbinguni ndivyo atakavyorudi. Haleluya! Kwa hiyo Kristo Yesu anapaa kwenda kwa Baba, kwenda kumwambia mzee, kazi ulionituma ya kumkomboa mwanadamu nimemaliza. Anatoa ripoti, anatoa mrejesho, anapeleka mshindo nyuma Kiswahili, kwamba kazi ulionituma nimemaliza. Ndiyo maana anapaa kwenda kwa Baba yake, na anakwenda mbinguni kwenda kutuandalia makao. Takuja baada ya wakati muda utakapowadia atarudi, na tutasikia katika somo la Injili anaanza kukabidhi, kukasimu Madaraka na wakabidhi watu kazi. Yeye awamu yake amekwenda, lakini si kwamba amekwenda kwamba sasa sisi tumekuwa yatima. Hapana, alishasema, tazama mimi niko pamoja nanyi siku zote mpaka ukamilifu wa dahari. Unaona hiyo? Tutawaeleza baadaye inakaa namna gani hapo. Yesu anatoa agizo kwa mitume wake na wafuasi wake waende wakawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wake. Anawafanyaje kuwa wanafunzi wake mataifa yote? Kwa sakramenti ya ubatizo. Tunapobatizwa tunakuwa wafuasi wa Kristo, na tunapokuwa wafuasi wa Kristo, wajibu ule ule tutakaohusia katika somo la Injili wa kuwafanya watu kuwa wanafunzi wa Kristo. Tunapobatizwa tunapata uraia katika familia ya Utatu Mtakatifu, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Ndiyo maana tunaitwa majina Tomasi na kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana la Roho Mtakatifu. Hapo unapata uraia wa familia ya Utatu Mtakatifu, unafanywa kuwa mwanafunzi wa Kristo Yesu. Hapa sina maana kila mmoja wenu aanze kutembea na majaba saizi na majagi, wabatiza watu barabarani. Leo tumeambiwa kanisani, leo kupaa Bwana tumekabidhiwa tuanze kuwabatiza. Kila mtu na jaba lake na jagi lake anabatiza watu. Sina maana hiyo. Kuwafanya kuwa wanafunzi wa Kristo Yesu. Wewe kama mbatizo unakuwa kioo cha mafundisho ya Kristo Yesu. Huko ndiko kuwafanya wanafunzi wa taifa yote kuwa wanafunzi wa Kristo Yesu. Somo la kwanza, kitabu cha Matendo ya Mitume. Yesu anapaa mbinguni, wingu linampokea. Sasa wengine mtasema sasa wingu hilo lilipompokea, na watu wao wanafikiri kwamba, hebu kasome nyumbani, ukirudi ukasome Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 665 mpaka namba 667. Utakuta fundisho linaelezwa vizuri sana. Katekisimu ile kubwa, sio kile kidogo kile mnapendaga kusoma, kile kidogo cha watoto cha komunio ya kwanza, sio hicho katekisimu. Ipo katekisimu mkubwa ina unene kama Biblia Takatifu. Wengine ndio wanashangaa, hivi kumbe kuna katekisimu mkubwa namna hiyo? Hawajawahi kuiona. Kesho uende TMP ukanunue kitabu kile. Hakiuzi bei kubwa, ni shilingi 10,000 tu. Sawa sawa na bia 4. Namba 665, 667 utakuta imeandikwa pale vizuri kabisa kwamba Kristo Yesu amepaa kwenda mbinguni. Sasa ningewauliza mbinguni ni wapi? Kwa watoto wangeniambia, watoto wangesema mbinguni ni juu huko, ni sawa, ningewaelewa. Ningewauliza maswali hapo, mbinguni ni wapi? Mimi katekista ningewauliza mbinguni ni wapi, wangeniambia thubutu. Wengi wangesema ni juu huko mbinguni, kwenye mawingu ambako ATC huwa inapita ndege yake, si ndio? Na Precision. Kwa sababu limetajwa wingu hapo. Yesu anapaa mbinguni, wingu linampokea. Lazima usome kwa mapana na marefu Biblia Takatifu, neno la Mungu. Wingu linaashiria uwepo wa Mungu. Ndiyo maana yake hiyo. Wingu maana yake ni uwepo wa Mungu. Naweza kuithibitisha hiyo. Wana wa Israeli walipokuwa wanatoka utumwani Misri, mchana walikuwa wanaongozwa na nini? Na mmeshasahau. Unganisheni mitambo. Walipokuwa wana wa Israeli wanatoka utumwani Misri, wanakwenda nchi ya ahadi, walikuwa wanaongozwa na nini mchana? Wingu. Hiyo maana yake hiyo, unaunganisha mitambo. Wingu ndio lililowatoa kule utumwani Misri kwenda nchi ya ahadi. Kitabu cha Kutoka sura ya 12 ukasome. Mchana jangwani pale ni wingu tu. Wingu ndio king'ora kinawapeleka hicho. Wanafata mchana wingu, sio kisurisuri cha mavumbi ya jangwani. Wingu mchana na usiku nguzo ya moto, ndio hiyo. Uwepo wa Mungu ndio hiyo.
Mbingu inaweza kuwa mahali au hali. Yesu anapaa, wamezoea kumuona ali katika ile hali yake ile ya kawaida ya umwili wake ule. Mwili wake ule. Wengine wanasema walimega naye mkate, wakapia cheers ya vipande vya sabaki. Ghafla wingu linamchukua. Maana yake ni kwamba Mungu Baba anamchukua mwana wake, wanaungana sasa. Yesu anaingia katika ufalme wake, anakwenda kukaa mkono wa kuume wa Mungu ili aweze kutoa ripoti. Na Mungu anamsikiliza, mwanangu niambie, huko duniani mambo gani yanajiri kule? Anaelezea kila kitu. Nimewafundisha yote, nimehubiri, nimefufua wafu, nimekwenda mpaka kwenye zile harusi za Kana wanazozipenda. Ukasome Injili ya Yohana sura ya 2 aya ya 1. Nimekwenda harusini, nimeona namna yao wanavyochangamka. Nimekwenda msibani, kumbuka familia ya Martha, Lazaro alipofariki. Nimekwenda kwenye misiba yao, nimeona jinsi wanavyolia na kugaragara. Natoa ripoti ya mradi aliyopewa na Mungu Baba, nawafundisha. Wingu linampokea, maana yake Mungu anampokea, anarudi katika familia aliyotoka, kwa sababu Kristo Yesu ni mtu kweli na Mungu kweli. Ndiyo hiyo. Wanaposema wingu likampokea, ni kwamba ule ubinadamu wake ukatoweka machoni mwa wale wanafunzi wake walizoea kumuona kibinadamu. Sasa anarudi katika hali yake ya kimungu. Haya, wingu linampokea, anarudi mbinguni alikotoka. Alikuja kwa njia ya umwilisho ambayo ni Christmas, ndio nimeshasahau. Kuja kibinadamu kwa njia ya kuzaliwa na mama Bikira Maria, ndio hiyo, wingu likampokea. Manake akaungana na Mungu, akaingia mbinguni, akaungana na Utatu Mtakatifu. Sio kwamba alikuwa ametengana nao, lakini rasmi anakwenda kukaa mkono wa kuume wa Mungu. Na katika maandiko matakatifu hakuna mtu yoyote aliyewahi kupaa mbinguni. Mama Bikira Maria alipalizwa mbinguni, hakupaa mwenyewe. Wala kina Enoki wa Agano la Kale ukiwasoma, kina Elia, asemaga eti Elia alipaa mbinguni. Paa mbinguni, una uhakika? Kisulisuli kilimchukua kana katupwa jangwani kule, basi akavunjika mbavu, basi biashara ikaisha. Lakini Yesu amepaa mwenyewe mzima mzima, kwa sababu ni Mungu kweli na mtu kweli. Ndio hiyo, mwana wa Mungu amemaliza mradi aliotumwa, kazi aliyotumwa, lazima aende akatoe ripoti. Wewe ukitumwa kalete chumvi au peleka ujumbe fulani, unakwenda mazima mazima, lazima urudi kwa baba au kwa mama aliyekutuma. Nimewakuta hawapo. Sitaki Kiswahili, nimewakuta hawapo. Badala ya kusema sikuwakuta, nasema nimewakuta hawapo. Kiswahili cha nimewakuta hawapo. Toa ripoti. Ndiyo maana Yesu amepaa kwenda mbinguni. Unaona hiyo? Tuendelee. Yesu kupokelewa na wingu ni Kristo kurudi katika umungu wake kabla ya umwilisho. Malaika wanawakumbusha wanafunzi wajibu wao ambao Kristo amewaachia. Enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Nendeni mkawafanye watu wa mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Lakini Kristo Yesu atakaporudi, wale wanafunzi wote lazima watatoa hesabu, kutoa ripoti. Umeishi katika maisha gani? Wangapi umewafanya kuwa wanafunzi wa Kristo kwa maneno yako, kwa matendo yako na maisha yako yote? Wangapi wamevutiwa na Kristo, wamevutiwa kwenda mbinguni kwa kuangalia maisha ya mama fulani yalivyo mazuri, Kwa kuangalia maisha ya baba fulani yalivyo mazuri, wakisikiliza maneno ya mama fulani yalivyo mazuri, maneno fulani ya kumhusu Kristo Yesu kwa baba fulani yalivyo mazuri, kwa kuangalia mfumo mzima wa maisha yako kama mbatizwa Jumatatu mpaka Jumatatu, watu wakapata hamu ya kumfuata Kristo, watu wakahamasika kwenda mbinguni kwa sababu maisha yako wewe ni super.
Hiyo hiyo. Jihoji, maneno yangu mimi na matendo yangu mimi, je, yanawapa watu hamu, yanawapa watu appetite ya kwenda mbinguni? Pengine wewe ni mlevi cha pombe, kilabu kwa kilabu unabadilisha tu mikao. Ukikaa hapa mbu zikichanganya nakimbilia sehemu nyingine ambako mbu kidogo na mpaka asubuhi. Ukirudi nyumbani ni vurugu. Vurugu kwa mama, vurugu kwa watoto. Lakini hata kina mama yenyewe kunywa pombe siku hizi kama wanaume, vurugu kwa baba, vurugu kwa watoto. Tu balance hapo. Si 50 kwa 50. Yako makina mama inakunywa pombe, linalewa chakali, linaenda kumgongea baba usiku wa manane. Lakini baba yule ni mtakatifu, anapiga ishara ya msalaba. Mungu nisaidie nibebe msalaba wangu wa zege mpaka mwisho. Anafungua mlango, anamkaribisha mama, kalewa chakali, hajitambui. Hawezi kula chakula, anatapika hovyo. Narudisha change, wanasema Waswahili, si ndio? Kero nyumbani. Hasa kwa maisha hayo, wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Hayo ndiyo Yesu alikwambia, nenda kawafanya mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Una hamu ya kwenda mbinguni, yaishi mafundisho ya Kristo. Mimi nataka kwenda, kwa mfano nataka kwenda Nzega, lakini uelekeo wangu nimechukua basi la kwenda Ndono. Kama unataka kwenda Nzega, tukutane na wewe Mnadani, tukutane na wewe Magiri. Mzee wapi? Sasa mimi naelekea Nzega, safi kabisa. Sasa wewe huko Ndono unasema unakwenda Nzega. Maana maisha yako hayaelekezi kwenda mbinguni na kwenda unakojua mwenyewe. Hiyo maana yake kuwafanya wanafunzi kwa mataifa kuwa wanafunzi wangu, maisha yako watu wanafurahia maisha yako na ndoa yako wanafurahia. Sema jamani, mama fulani na baba fulani wanaishi vizuri maisha ya ndoa. Mimi nikiwaona huwa nafurahi, natamani mimi nifunge ndoa. Tayari umembatiza huyo. Ovyo. Magomvi kila siku hadharani, kudharauriana hadharani mchana kweupe, kudharauriana mbele ya watoto hadharani, kupigana mbele ya watoto hadharani, matusi mbele ya watoto hadharani. Baba na mama hawana muda, wanakana watoto hovyo hovyo. Watoto wanaishi maisha kama kuku wa kienyeji. Kwa busy unatafuta hela, alafu ukipata hela. Haya, tuendelee. Ubatizo unatuingiza katika wito wa kuwa wafuasi wake, kufika mbinguni, kutafuta utakatifu. Hakuna aliyepaa mbinguni, nimeshaambia, na kukaa mkono wa kuume wa Mungu isipokuwa ni Kristo mwenyewe peke yake. Kupaa kwa Kristo ni mwanzo wa utume wetu sote. Kristo Yesu anapopaa kwenda mbinguni, yeye ni kichwa cha kanisa, sisi ni mwili wa Kristo. Yeye ni kichwa, sisi ni mwili. Kule kichwa ambako kimetangulia, mwili lazima na wenyewe uende kule. Tutamani kwenda mbinguni kwa kuishi mafundisho ya Kristo Yesu. Naona hiyo. Kupaa mbele ya wanafunzi 11 wa Yesu ni fundisho kwetu sote kufanya bidii ya kufika kule ambako kichwa cha kanisa kimetangulia. Angeweza kupaa mbele ya wanafunzi wawili tu, lakini alipaa mbele ya wanafunzi 11. Baada ya kule mwingine amejitoa nafsi mwenyewe, akajinyonga mwenyewe, matumbo yakapasuka huko akafa, basi wakabaki 11, na baadaye akachaguliwa nani? Naona sasa mnavyoshindwa kuunganisha mitambo. Matiasi akachukua nafasi ya jimbo lililokuwa wazi. Ndio hiyo 11, kwa sababu Yuda amejinyonga mwenyewe, amejiua. Kwa hiyo jimbo moja likawa liko wazi. Ndio maana Matiasi akachaguliwa, akachukua nafasi ya nani? Ya Yuda Iskarioti. Ndio maana yake. Imekati jimbo liko wazi, kapiga kampeni, mmesha kwenda kwingine, mimi naelekea huku, jimbo naenda kushoto. Matiasi anachukua nafasi. Anapaa mbele ya wanafunzi 11. 11 inawakilisha mataifa yote. Watu wote waliobatizwa wanapaswa kuwa na hamu ya kwenda mbinguni.
Mshawasha wa kwenda mbinguni. Wengine mmeshachoka, mmeanza kupiga miayo, sawa tu, lakini mimi sija mpaka nimalize ndio tutatoka hapo. Naona. Kwenda mbinguni. Hamu ya kwenda mbinguni. Na wewe ukiwa na hamu ya kwenda mbinguni, na wengine watie hamu ya kwenda mbinguni. Kristo kupaa ni ishara kuwa hapa duniani tunapita. Unaona hiyo? Kristo anapopaa kwenda mbinguni anatuambia jamani, hey, hapa duniani tunapita. Ndio maana mwanamuziki mmoja si nani anaitwa yule, kila kitu kitapita. Umeshasikia muziki? Mkauliza kila Mzerembeli wanajua huo muziki. Samba Mapangala, si ndio? Sasa tunaona duniani tunapita, na sisi sasa hivi tuna watu wanapita, si wanafariki watu. Sasa si wanakufa. Wanafikiri watu hawafi. Sasa kwa wanakufa ungesema hamna, tunadanganywa tu hapa, tunaishi milele hapa. Si watu wanakufa. Sasa na ni vizuri watu wafe. Wafikiri asinge kuwa wanakufa, viwanja vingetosha manispaa Tabora. Lazima kubalance, hao wanakufa wanazaliwa, wanakufa wanazaliwa. Mungu ni fundi. Unabadilishiwa makao ya cheo unaenda mbinguni. Mungu ni fundi. Hivi kwa mfano, watu ambao hawataki watu wafe. Tumekuwa na watu ambao wale watu wazee wote toka zamani tangu kuumbwa kwa ulimwengu wamekuwa hawajafa. Sisi tumekuwa na vimba wa ajabu sana. Unakuta mtu uso umekomaa kama shina la mwembe dodo, unafikiri utamsalimia shikamoo, unaogopa kwa sababu ameshakomaa mpaka basi. Akirusha mate anadulika kama kitenesi. Duniani tunapita, tunapita, tunapita. Kila mmoja anuie kwenda mbinguni. Kwenda kukaa na watakatifu baada ya kufanya bidii kuyaishi mafundisho ya Kristo Yesu. Na hii inajitokeza kupenda kusali. Kwa mfano, mngekuwa mnajaa hivi kila siku, siku za wiki, mimi sasa hivi mnajazana hivi, singekuwa starehe. Kuna mtu angetia mashaka kwamba kuna watu hawana hamu ya kwenda mbinguni. Yaani Jumatatu mpaka Jumamosi mnajaa kanisani kama mlivyojaa hivi. Sio tungenenepa mpadi hapa, tungenenepa. Nafanana na mama mmoja alikuwa anachekesha watu, anaongea na mmoja wa viongozi wa serikali miaka 20 iliyopita, sio juzi wala jana. Anasema tunakonda kabisa, lakini ukimwangalia amejaa sana, amejaa kipipa kabisa. Sema kama kukonda ndio huko sasa la. Kila mmoja lazima anuie kwenda mbinguni, awe na hamu ya kwenda mbinguni. Fanya bidii. Asubuhi unaamka unasali siku za wiki, unaanza kwa kusali. Yesu anawaambia mrudi Yerusalemu mpaka mtakapopokea nguvu ya Roho Mtakatifu, ndipo mnaweza kuanza kazi rasmi. Na Roho Mtakatifu anapatikana kanisani. Kuja kusali asubuhi, hata kama mvua inanyesha unakuja unasali asubuhi. Unaanza yote kwa njia ya sala, unaanza yote na Mungu. Wangapi tunafanya haya? Jumapili tu, Wakristo wa Jumapili. Mmeshona, sio mlivyoshonana hapa. Yaani mmebanana kama punje za mahindi kwenye gunia. Siku za wiki thubutu nafasi za kulala huko. Kama unabisha si uje kesho uangalie idadi ya waumini. Kwani tubishane bwana? Kwani tuandikie mate na wino upo? Njoo Jumatatu kesho uone kama kanisa lilikuwa limejaa hivyo. Singine mnasema kwamba Father Mambo anasema tu, mimi nasema kwa ushahidi. Kesho mje muone kama kanisa lilikuwa limeshona hivi. Wengine hata Jumapili hawaji kusali. Akiona tu wingu tayari anasema sababu imepatikana. Si unaona hii baba fulani, unaona hii wingu hili? Umekuwa katope wewe, ukitembea kwenye mvua utapukutika. Unakuwa na hamu ya kwenda mbinguni, hamu ya kwenda mbinguni, hamu ya kumwona Mungu, hamu ya kuondoa katika ulimwengu huu wenye madhira. Ndio hiyo. Haya, tuendelee. Jamani. Yesu anapopaa anaashiria kwamba makao yetu ya kudumu ni mbinguni. Ndio maana yake hiyo. Je, mimi na wewe tunafanya bidii ya kwenda mbinguni? Kuungana na Utatu Mtakatifu? Maisha ya ndoa nimeshawaambia. Ndoa nyingi zina mtafaruku. Hata kuja kusali hapa wengine kila mmoja amekuja na ratiba yake tu.
Na wengine imetoka chini ya paa moja. You come from the same roof but from different rooms. Unaona paa, nyumba moja ina paa moja ndio, eh? Lakini walishagawana vyumba toka mwaka 1977 CCM ilipokuwa inazaliwa. Na wengine mmo humu ndani. Sasa wanafika maisha hayo, wewe unaelekea mbinguni wewe. Unawadanganya watu, wanakaa wanaishi pamoja. Kumbe hamuishi pamoja isipokuwa mnakaa pamoja. Nilishaambia tofauti ya kukaa pamoja na kuishi pamoja. Hayo masanduku ya sadaka unafikiri yanaishi pamoja hayo? Mzee mama mtaki akichukua sanduku moja, nafikiri masanduku mengine ataulizana mwenzetu ameenda wapi? Ataulizana. Na huko hapa tunasherehekea leo kupaa Bwana. Wewe una hamu ya kwenda mbinguni kweli wewe? Kuna hamu ya kwenda mbinguni, na mkae na mume wako mjadili, mume wangu tukae tujadiliane maisha ya twende mbinguni, tutakufa vibaya, tukae tujadiliane, tumalize tofauti zetu. Mimi najua na mimi na mdomo mrefu nasema sana, lakini wewe umezidi mno ukimya wako. Mnamaliza, mnamaliza. Alafu safari inaendelea. Inaweza kuwa hii ndio sherehe ya kwako ya mwisho ya kupaa Bwana. Huwezi kujua, hata mimi ndio mimi na mimi ndio la salama tunaagana hapa. Lazima kuchangamka. Fanya hii sherehe ya kupaa Bwana kama ndiyo ya kwanza, ya mwisho na ya pekee, hutaiona tena. Fanya vizuri zaidi. Father Mambo lazima aongee tu, yes, lazima aongee maneno mengi. Yeye anatimiza wajibu wake ili baada ya hapa akanywe chai na mikate na mayai. Sawa, mimi namaliza ngo yangu. Ngo yangu namaliza. Ila siku ya mwisho utasikia sauti yangu ikisikika. Utaisikia, utaisikia na kuisikiliza. Pembeni pale kuna virundo vya bakora. Mzee unasemaje hii sauti ya nani? Na kama namkumbuka kama Father Mambo hivi. Sasa ulifanya nini alipokuwa nakwambia? Mimi nilikuwa namwambia tu atimize wajibu wake. Kwa sababu asipofanya hivyo atakula, atakunywaje chai baada ya hapo? Mimi sitakuwepo, lakini nakwambia yaliyo kweli. Na msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Upate hamu ya kwenda mbinguni. Haya, ngoja niendelee bwana. Maisha ya sakramenti za kanisa. Wengine kuungama hapa ndio kabisa sahau na kusahau. Na za mambo yani kwa lazima agusie sakramenti ya kitu. Lazima nigusie sakramenti ya kitubio kwa sababu ndipo tunapata msamaha na huruma ya Mungu. Tunakutana na Kristo Yesu aliyepaa mbinguni. Tuko binadamu, tuko dhaifu, hapa na pale tunadondoka. Na ndiyo maana sakramenti ya kitubio ni sakramenti ya tiba. Wangapi tunaenda kwa sakramenti ya kitubio? Sasa Father Mambo anajua mimi sitaki kujiungame kwangu. Uko huru uje kwangu, enda kwa Father Kariopes, I don't care. I don't care. Ila ninachodai kwamba ukaungame. Panda bajaji uende Ipuli kwa Kibobela kaungame, mimi sina shida. Panda tusi basi dume jeuli uende Urambo kaungame, nenda tu. Panda fuso uende Ulyankulu kaungame, mimi sina shida. Cha msingi umeungama. Wakati wa corona tulikuwa makini hapa. Kila mtu nakwambia amevaa barakoa tu. Utafikia kila mmoja ni daktari wa theater. Chumba cha upasuaji, anapumulia tu juu. Nake na pua sijazoea kuvaa barakoa basi shida. Macho mekundu kama nyoka. Amevaa barakoa ili asipate corona. Lakini mbona kuna corona ya kufa, ya kiroho ambayo ni dhambi, hatuiogopi. Siku hizi aliyebaki anahangaika na corona na kujipaka sanitizer, si mimi tu hapa altari. Wengine mlishaenda likizo. Sasa kwenye komunio hapa utaona kitimtimu sasa. Mimi najiuliza hivi kweli hao wote wameungama jamani hawa? Namuomba Mungu anijalie neema zake na huruma yake nisimnyime mtu Ekaristi Takatifu. Wewe namuomba Mungu kabisa. Mungu nijalie niwakomunishe tu, niwakomunishe tu wengi wengi wengi. Alafu moto akacheza nao wenyewe. Wanakuja wengi kweli. Wameungama, wamejitayarisha kweli hawa watu wote hawa, Mungu wangu. Lakini basi ya nini ugombane na mwanadamu? Komunisha tu. Na wengine hawaji. Kukomunika. Kwa nini uje kukomunika? Kwa nini uje kumpokea Yesu aliyepaa mbinguni?
Na kwenye wimbo ukianza Yesu asante sana, Yesu asante sana, jifanya chakula kujifa, hicho umekionja, mbona hujakominika? Si afadhali ukae kimya? Yesu najitolea kwako mwili na roho, nitende unavyotaka. Hata aibu huna. Mbona jirani yako hajakuona kwenda kukominika? Au ni maswali ya kujiuliza, una hamu kweli ya kwenda mbinguni wewe? Mapendo ya jirani, shida ya jirani. Hiyo ndiyo kuonesha kwamba una hamu ya kwenda mbinguni, kwa sababu Kristo Yesu alihangaika na watu wenye shida, na wewe unahangaika na shida za jirani yako. Mimi wanapeleleza sana, niko na tabia kudodosa dodosa maisha ya watu. Nikiwa na zamu ya kutembelea wagonjwa, kwenda kuwahudumia wagonjwa, kila nyumba ina geti. Unaogopa nini? Kwani usiache waji mkawa tu wazi? Unaivisha vyako huku na jamani, huku vimeiva, njoni tule. Kila mtu na kageti kake kwa mageti ya nini? Gharama ya bure hiyo. Hiyo hela ya kutengeneza geti na ukuta, uza hela, pelekea maskini wakale kule. Kila mtu na kageti hapa, wote majumbani na mageti mageti na milango. Kwa nini? Kwa nini? Na mapendo ya jirani hapo. Jirani kafiwa hata huendi. Jirani mgonjwa hata huendi. Labda akifariki unaweza ukajitahidi kidogo. Lakini mafamilia mengi ni hovyo. Mgonjwa akitokea anaumwa, kwa mfano ugonjwa wa kansa, undugu wachangishane, hata michango haitoki. Kila mtu ana vijisababu na viita mimi. Namalizia ada ya mwanangu. Sijui namalizia shamba langu la matikiti maji. Sijui vitunguu sijavuna. Sijui namalizia kisima changu, nataka nianze ufugaji wa mbu. Sijui sababu nyingi. Lakini akifariki sasa, Yesu wangu. Mimi naomba niwe mwenyekiti wa chakula. Chakula. Mimi nitashughulikia jeneza la marehemu. Pumbavu wewe. Wakati mgonjwa anahangaika, hukujitokeza kusaidia katika ugonjwa wake. Kasoma Injili ya Mathayo sura ya 25 aya 31 mpaka 46. Nilipokuwa na njaa ulinilisha, nilipokuwa uchi ulinivika, nilipokuwa mgonjwa kuja kunitazama, nilipokuwa mgeni ulinikaribisha. Hizo ndizo dalili za mtu mwenye hamu ya kwenda wapi? Mbinguni. Hiyo hiyo. Wengi ni kutafuta rushwa tu. Penda vibasha. Mwingine ulipokea rushwa Ijumaa. Si ndio siku ya mwisho ya kazi? Ulikula rushwa, ulikula rushwa wewe Ijumaa, ulikula rushwa wewe. Na kesho nadhani watamalizia ile rushwa ile. Utapokea bahasha, hela ya laana inayovuja damu ambayo itakutokea puani siku ya mwisho. Na utaanza kutokea puani utakapokuwa kaburini. Bado wa moto moto hujapoa na ile mishumaa juu haijazimika. Utapigwa vichwa mfululizo kaburini pale. Hutakuwa na mmeo wala hutakuwa na mkeo wala hutakuwa na mtoto wala hutakuwa na baba yako na mama yako kaburini pale. Utapigwa vichwa mfululizo kule chini kule. Utapigwa vichwa na mateke ya tumbo. Kwa nini ulifanya haya? Kwa nini ulikula rushwa? Kwa nini ulifanya dhuluma? Na unafikiria kaburini kumetulia? Kumetulia? Wewe niangalie, mimi namaliza hapa. Tenda wema, nenda zako. Usingoje shukrani. Onyesha hamu ya kwenda mbinguni bado uko hapa duniani. Unaondoka, unafariki, watu wanalia vilio viwili. Watu wanalia vilio viwili na kuendelea. Naona mama analia mpaka na garagara. Si kwamba amemkumana anaumia mume wake, hapana, mafao yameondoka. Ruzuku imeondoka. Analiswa na vingi. Alizoea kudeka, baba fulani, bili ya maji imeisha, baba fulani, umeme umeisha. Sasa utamwambia baba fulani tena? Si alipokuwepo ulikuwa na mdharau. Ndio akina mama wanapaswa kuwaheshimu waume zenu, na waheshimu waume zenu. Sio mdharau mume wako. Mwanamume baba ni kichwa cha familia. Hiyo ni injini ya familia. Hata Hata kama una hela kumshinda mume wako, lazima umheshimu mume wako na mheshimu mume wako. Na maandiko yamesema, enyi akina mama watiini waume zenu, ndio hiyo. Na nyinyi akina baba wapendeni wake zenu, ndio hiyo. Wewe babu ukimpenda mama na mama unamtii baba, mambo yanakuwa mswano. Ni mama linamdharau tu mume wake, linamdharau tu hadharani tena. Kosa vikoba vimechanganya huko basi. Lakini mtaji wa vikoba baba alitoa. Waafika hatujui sisi. Kama hajatoa kwa hiari, ulimuibia kwenye bajeti ya siku, kodi ya meza ulikuwa unaiba. Kwani hatujui, sisi tunawajua kina mama. Unasingizia sukari imeisha, kumbe sukari bado ipo, unapiga ile hela. Kina baba si wanajua, wanakaa kimya tu. Akina baba mnapigwa hela nyingi nyumbani, mnapigwa hela. Poleni akina baba wenzangu, ndio maisha. Baba wampende mkeo, mama umtii baba, ndio hiyo. Sasa umefanikiwa, unaanza kumdharau baba. Sasa unamdharau baba. Mwanaume gani si nibabaishe wewe? Wewe unafikiri kanisani Father Mambo angesema kina baba wote waende mbele na wewe ungeenda? Unamdharau mumeo, unamdharau baba, unadharau mwenyekiti wa familia, unadharau kichwa cha familia, unakitesa kichwa cha familia kwa sababu tu wewe kipato kimepanda juu. Hapo kina mama hapo wana tabia mbaya sana. Taarifa zao ninazo na majina yao ninayo, kuna siku nitayasoma kanisani. Unadharau, unamdharau mumeo. Kwa nini unafanya hivi? Kwa sababu baba amefuria, unaanza kumdharau. Lakini mafanikio yako yametoka kwa baba. Umekuja mjini hapo unashangaa shangaa, eh? Hata kutengeneza nywele hujui. Baba kahangaika na wewe, umekuwa mtoto wa mjini ndio basi. Umekuwa limbukeni, unamdharau baba wa familia. Hapana. Baba ni kichwa cha familia. Nasikia nyie kina mama wenye visenti senti mnakuwa mnapata kiburi, mnamdharau baba. Utapata laana. Kwanza kuolewa si ni bahati. Unafikiri kila mtu ataolewa katika dunia hii? Kuna wengine mpaka jua linatua hawataolewa. Wewe umepata bahati ya kupata mwanaume amekuoa alafu unaanza kumdharau, unampa stress. Nilifurahi siku moja niwaambie. Nilienda kwenye kijiwe fulani. Mama mmoja mjasiriamali. Ameajiriwa lakini mjasiriamali. Kama mama unahangaika hivi, mbona mfahamu ana hela na kazi? Akasema, Father, mimi sitaki mme wangu kumpa stress. Sisi akina mama tunawawahisha kina baba kufa mapema. Sitaki jambo hilo litokee kwa mme wangu. Nikamwambia mama, wewe ni wa mfano, nitakujengea mnara wewe. Ana haki kujengewa mnara huyu mama. Ndio. Anafanya kazi kama punda. Anasema mme wangu na sitaki nimuue mapema. Acha father nifanye kazi, nisaidiane na mme wangu. Hey. Na sio mama mtu mzima, kisichana tu cha miaka 27. Nikasema mtoto ametoka wapi huyu binti? Anapata wapi mawazo haya? Kwamba anamuonea huruma mumewe asimpe stress ya kufikiri mambo mengi kuhusu maisha, anaweza akafa akatangulia mbele ya haki mapema, yeye akabaki anahangaika na watoto. Mama yule mpaka leo namkumbuka na ninamwombea siku zote. Kaambia wewe mama ni wa mfano, najipanga, muda si mrefu nitakujengea mnara parokia ya Cheyo na taandika na jina lako pale. Hapo kina mama na utunze hapo vile. Ningekuwa mnafanya hivyo kina mama wote, tungekuwa na wajane kibao. Thubutu. Singekuwa ngoma draw. Lakini kina baba wengi wanafariki mapema, mara kisukari, mara pressure, mara kizunguzungu, mara kichumvi chumvi. Tayari stress ya maisha. Hey, tuendelee. Kusoma neno la Mungu na kuliishi. Neno la Mungu kulisoma na kuliishi. Weka utaratibu kila siku usome mistari hata miwili ya Biblia. Utakuwa ukisoma neno la Mungu linakupa nguvu, na hapo utakuwa unachota nguvu ya Roho Mtakatifu. Unasimama imara, unasonga mbele na ile hamu yako ya kwenda mbinguni. Wangapi tunaanza kwa kusoma neno la Mungu? Hata kama ni mfanyakazi, weka Biblia ofisini kwako, soma mistari miwili tu kila siku, kila siku. Nakwambia utabadilika, utafanya maajabu. Lakini wengi unafikiri unafunga tu ofisi, ukakaa kwenye mafaili, unaanza na mafaili yako kupitisha siku andika nini, mara sijui kikao postmortem, sijui wafanyakazi wote, mpango mkakati leo Jumatatu. Sali kwanza.
Uombe ulinzi wa Mungu Roho Mtakatifu akuongoze utembee vizuri. Wangapi tunafanya haya? Hata kama ni mjasiriamali, kabla hujaanza kupaki juisi yako ya mbugusu au ya salasi au ya mantonga, mwite Mungu Roho Mtakatifu kwamba naanza biashara yangu, fungua njia. Hata kama ni mama ntilie, kabla hujaloweka mchele, anza kwa kusali, vinginevyo atakuchachia mawali. Ehe. Ndio maana Yesu anawaambia rudini Yerusalemu, mkasubiri nguvu ya Roho Mtakatifu ndio mfanye ninayoagiza. Maana yake mkaanze na Mungu, peke yenu hamtaweza. Kukaa na mtu aliyekata tamaa unamtia moyo. Huko ndiko kumfanya kuwa mfuasi wa Kristo. Amekata tamaa kabisa. Unasema ndugu yangu njoo, sio mwisho wa maisha. Hebu fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Nimefanya fadha imeshindikana, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Mwisho anatoka. Kuwa na muda wa kumsikiliza mtu mwenye shida. Mna muda huo? Fadha atanichelewesha. Na wayo ofisini. Fadha, kuku wangu kule hawajapata chakula, nguruwe wangu hawajala chakula. Nikikaa msikilize watanichosha. Mbona na mimi nina ya kwangu? Ya kwangu nitampelekea nani? Kila abiria achunge mzigo wake faza. Sasa hivi kila abiria achunge mzigo wake. Kila abiria achunge mzigo wake. Na abiria achunga mzigo wako ndani ya basi. Mzigo ukipotea kampuni ya basi haihusiki. Muosha huoshwa. Dawa ya moto ni moto. Akimwaga mtu mboga unamwaga ugali na pilipili unaimwaga kabisa. Hiyo ndiyo hamu ya kwenda mbinguni. Fanana na mtu anataka kwenda Nzega lakini tayari ameshafika Usoke. Hey, tuone janga la kitaifa. Bila fadhila ya unyenyekevu huwezi kwenda mbinguni. Swala la ushoga sasa na usagaji. Wewe unapigia debe ushoga na usagaji, wewe ni msagaji, wewe ni shoga. Alafu unataka useme na uko kwenye safari ya kwenda mbinguni kufanya nini? Ukafanya nini mbinguni wewe? Na mbaya zaidi unawashawishi na wengine waingie katika LGBTQ, katika ushoga. Wewe mbinguni hutaki kwenda na wengine na wao wanataka kwenda mbinguni unawazuia. Mtu anayepigia debe ushoga eti ni haki za binadamu, ana mpango, ana hamu ya kwenda mbinguni. Yaani mwanamke na mwanamke wanaoana. Mwanamke na mwanamke mnaoana. Una akili kweli wewe? Alafu tutabatiza mawe sisi? Takiwa mwanamke na mwanaume. Mungu alimuumba mwanaume akamuumba na mwanamke. Tena process ya mwanamke imekuja mwishoni sana, niwaambieni nyie. Mungu alimuumba mwanaume mwenye nguvu mengi na misuli mikubwa kabisa. Akampa na kutawala wanyama wote, bata, kunguni na kila kitu, na chawa wote wakawa chini yake. Katawale, kama unaweza kula kunguni kawale tu, kunguni wakaange kama karanga. Lakini mwanaume hakuonekana mwenye furaha. Mungu akamsoma mwanaume akasema, wewe dawa yako inakuja, tulia wewe. Akalazwa usingizi fofofo na koroma tu kamasi inadondoka ovyo kule. Akamtengenezea kimwana. Akakiweka mkono wake wa kushoto, akamwambia amka mzee, kumekucha. Akakushtoka, la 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 la. Alivyocheka ungemwona ungemwonea huruma. Mpaka gego la mwisho. Maana yake Mungu anataka kumshirikisha mwanadamu kazi ya uumbaji. Ndio hiyo. Ashiriki, to participate in the process of procreation. Unaona hiyo? Amshirikishe katika zoezi la nini? La uumbaji. Sasa wewe unashabikia ushoga na usagaji, utaenda mbinguni? Mbingu gani? Utaenda, una mpango kwenda mbinguni kweli wewe? Si unajidanganya? Procreation, kushiriki uumbaji. Unaona hiyo? Kushiriki uumbaji. Alafu wewe unashabikia ushoga na usagaji. Ila nyi wazazi sasa hivi mkaeni macho, mimi nawaambieni. Hali ni chafu.
Hali ni mbaya kuliko maelezo. Hii naisemaga mara kwa mara kwa sababu kama mbwa vile. Mbwa akiona vibaka wanataka kuingia kwenye nyumba yako lazima watabweka. Hata nyamaza mbwa yule mpaka vibaka wafanye nini? Waondoke. Na sasa kibaka wetu ni ushoga na usagaji. Watoto wa kiume wanakuwa mashoga kwa kasi kubwa na wanavaa kama wanawake. Niwaambieni nyie, tembeeni muone. Tembeeni muone hata usiku, mtembee tembee maeneo ya mjini hapa. Mimi natembeaga sana usiku saa 6 saa 7, siku ambazo nimekosa usingizi na washa gari langu natoka. Niko kazini. Naenda kuona ulimwengu unafananaje. Nisije nikabaki nyuma kama mfuko wa koti, nataka nikae mbele kama tai. Ni mambo ya ajabu. Mnalijua hilo? Mambo ya ajabu. Unakuta mziki wa taarabu unapigwa, wavulana wale tunaotegemea wakaoe, na wao wanacheza, wanazungurusha viuno vidole juu. Kuna kizazi hapo. Kuna kizazi hapo. Na kina wasichana na wao kwa wasichana ni fujo, wanawake kwa wanaume kwa wanaume ni fujo, ni uchafuzi wa mazingira wa kiwango cha lami. Mmekaa tu. Mko bize, si ndio? Mko bize. Utakuwaje bize wewe? Bize ni mtu, kitu kimoja tu ambacho kiko bize. Ni mdomo wa mbuzi ndio uko bize. Asubuhi unatafuna nyasi na usiku unacheua unatafuna nyasi. Ndio mdomo ndio yuko bize. Mbuzi angesema yuko bize mimi ningemuelewa kabisa, lakini sio binadamu. Weka muda ukae na familia. Kaeni na watoto zenu. Ni zawadi zenu toka mbinguni. Hivi mnajua hiyo? Watoto ni zawadi toka mbinguni, acheni ujinga. Kaa na watoto, chukua muda, kaa na watoto. Wanangu leo tutoke. Kama ukiwaita wanao wanakuogopa, waambie wadogo zangu leo tutoke. Baba, unawaambia wadogo za watoto wako wa kiume, wadogo zangu leo tutoke. Mnakwenda mnadani, mnachoma nyama ya mbuzi, mnatafuna nyama ya mbuzi kule, unawaambia wadogo zangu niambieni kitu gani kinawauzi mitaani, shuleni, watakwambia. Na wewe mama, watoto wa kike waambie wadogo zangu leo tunatoka out, mwambie baba leo tunatoka na wadogo zangu leo tunakwenda labda Nazareti. Baba waruhusu watoke na mama yao wakaongee mambo yanayowahusu katika malezi. Watamwambia mama yao yanayowasibu, anayowatesa, anayowavuruga. Watoto watamwambia mama yao, ndio hiyo. Na watoto wa kiume watamwambia baba yao mambo yanayowasibu. Ulimwengu sasa hivi unakwenda kinyume nyume. Waingereza wanasema we are like the people swimming against the current. Mkamuulize Mzee Lembeli atawaambia maana yake. Ni kama vile mtu anayeogelea ukikinzana na nini? Na mkondo wa maji. Lazima jasho likutoka hata kama unaogelea kwenye maji. Ndio ulimwengu wa sasa hivi. Baba bize, mama bize, watoto waende kwa nani sasa? Ni kama kondoo wasiokuwa na mchungaji. Mbwa mwitu anawalarua kwa nafasi yake. Kama una nia ya kwenda mbinguni, lazima uthamini zawadi iliyotoka mbinguni. Watoto, watoto kwanza. Kama vile wanasema usalama kwanza, sasa ni watoto kwanza. Ndio kauli mbiu ya leo nawapeni katika mahubiri yangu ya Dominika hii ya kupaa Bwana. Watoto kwanza. Na mkeo akijifanya yuko busy sana mambo ya biashara, sijui kuuza juisi, sijui kuuza zambarau za mafungu, mwambie ishie hapo hapo, watoto kwanza. Hiyo hiyo. Na wewe babu ukijifanya busy, mama mwambie mmeo watoto kwanza. Ndio hiyo, watoto kwanza. Ulinzi wa watoto, watoto wapate pa kupumulia, pa kusema changamoto zao. Alafu niwaambie nyinyi wazazi, karibu namaliza mahubiri yangu sasa. Hawa wachafuzi wa mazingira wakisha mharibu mtoto au wakianza kumharibu mtoto, huwa wanamtisha. Ukimwambia baba yako nitakuua, ukimwambia mama yako nitakuua. Mtoto anaogopa kumwambia baba kwa sababu baba uko bize. Mtoto anaogopa kumwambia mama kwa sababu mama naye yuko bize, anauza vitambaa vya kudarizi. Na kwenda saruni, Saruni kutengeneza nywele, si ndio? Onekana msichana eti hata kama siku zimekwenda, si ndio? Kisha kwa kijibibi, lakini saruni utoi nafasi. Wewe na saruni mpaka kieleweke, si ndio? Masaa matatu umevaa kofia ambayo lina umeme unazunguka. Hujui kwamba ubongo wako unaungua taratibu, huna habari mwana mama, umetulia tu. Na unaambiwa usitikiza kichwa mama, unaweza kupata shoti ya umeme. Masaa unaoyatumia kukaa saruni, nusu ya masaa yale kana watoto, kana familia.
Watoto wawe comfortable na mama. Mama yetu yupo, mama kafika toka kazini, wanakukimbilia, wanakuketisha chini kwenye kochi, wanaanza kutoa kesi zao. Wewe unakuwa hakimu, usikilize kesi moja baada ya nyingine, na usiziahirishe hizo kesi. Uanze kesi usikilize mpaka uimalize. Ingia nyingine, mama alinifanyia hivi na hivi, uimalize. Huyu alitupiga mateke ya tumboni, usikilize na adhabu zitolewe, wakupata viboko wapate viboko, ndio ukalale. Ovyo. Hivi kwa nini hamnionei huruma mimi mtoto wa mwanamke mwenzenu? Toka asubuhi sijakaa. Nafika tu naletea makesi yenu. Tokeni hapa, nendeni kwa baba yenu kule. Na wewe baba hivyo hivyo. Wewe mama mambo nilishakwambia, ukome kabisa na watoto wako, kwa nikifika hapa mnaletea makesi yenu. Mimi nina mambo mengi, nafikiria familia, mtakula nini, mtavaa nini. Nafika tu hapa mnaanza kuniingiza kizimbani. Mama fulani, mama mambo nilishakwambia nitakuja kukubamiza, nitakuja kukupiga kama ngoma ya kanisani. Watoto waende kwa nani? Niambieni, watoto waende kwa nani? Watalaluliwa na mbwa mwitu. Ujumbe wangu Dominika ya leo ya kupaa Bwana wetu Yesu Kristo, kila mmoja apate hamu na nia ya kwenda mbinguni, na hasa kuthamini zawadi toka mbinguni ambayo ni nini? Watoto. Mwenye masikio, tumsifu Yesu Kristo.